Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kwenye YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, katika hali ya kushangaza, katika tukio ambalo limekuwa gumzo sana ni kuhusiana na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi, mzungumzia hapa Haji Sunday Manara. Sasa katika mechi ambayo ilitamatika Ngao Jamii kati ya Young Africans versus Simba Sports Club, na Yanga waliibuka kidedea kwenye mechi hiyo na kuwafanya wapinzani wao kutoambulia chochote kitu. Sasa ni kwamba mchezo huo ulikuwa wa namna yake hasa katika timu zote mbili kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya klabu Young Africans. Sasa miongoni mwa matukio ambayo yamefurahisha au yamemfurahisha Haji Manara, ambapo alichokizungumza ni kwamba amekubali uwezo wa mchezaji Rushine wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye anacheza nafasi ya beki. Mchezaji huyo Rushine amekuwa ni kama mchezaji hatarishi katika nafasi ya ulinzi, hasa baada alichokionyesha kile ambacho walicheza dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na pia ni kwamba Haji Sunday Manara ameitabiria klabu ya Wekundu wa Msimbazi kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2025 2026. Na kitu ambacho alikizungumza Haji Manara alisema kwamba kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, miongoni mwa sajili ambazo ni bora sana kwake kuwahi kutokea ni pamoja na sajili ya mchezaji Rushine ambaye alionyesha uwezo wa hali ya juu kwenye dabi hiyo, hasa katika mechi hiyo ya Ngao ya Jamii. Sasa ni kwamba kwa namna mchezaji huyo alivyoisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi huenda tungezungumza kitu kingine, hususan Young Africans kujinyakulia goli nyingi kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini mchezaji Rushine ambaye amekuwa kivutio na amekuwa ni mchezaji ambaye anakuwa na utulivu mkubwa sana hasa akiwa na mpira eneo lake la ulinzi, kiasi kwamba anahakikisha kwamba hakuna makosa yoyote yale ya kukusudia yanakuwa yanafanyika katika eneo lake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba miongoni mwa bora msimu huu hususan katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni pamoja na beki kitasa huyu Rushine, ambapo ameonekana kuwa ni mwiba zaidi anapokutana na wapinzani, hasa kuhakikisha kwamba kila kitu anakiweka sawa na kuhakikisha kwamba klabu yake inafanikiwa kusonga mbele hasa pale inapopata matokeo mazuri. Sasa mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishie kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kuna.